Asante ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanganyika, ndugu zangu wa Zanzibar. Leo nilisema tutakuwa na ndugu zangu wa nia yetu na nia yangu kubwa ni kujaribu kupata fursa ya mimi kutoa maoni yangu kuhusiana na mwendelezo wa mambo ambayo yako mbele yetu, na mambo haya yanagusa kwanza ni msimamo ule ule na mambo yale yale ambayo nimeyazungumza mara zote kwamba hatutaruhusu tena kuhama kwenye ajenda. Tutabaki kwenye ajenda zetu kama Watanzania kwa sababu viongozi wetu wamekuwa wakituhamisha kwenye ajenda kwa kusudi tu la kuhakikisha kwamba hatuna focus kama taifa, hatuna uelekeo kama nchi, kwamba kila tunapojaribu kufanya, tunapojaribu kuzungumza, tunapojaribu kujipanga kama taifa, basi wamekuwa wakiibua vitu tofauti ili kuhamisha focus. Ndugu zangu wa Tanzania, tumebakiza siku chache kwenda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na hoja yetu ya msingi ni kwamba tunahitaji marekebisho, tunahitaji sio marekebisho tu, tunahitaji katiba mpya inayotokana na wananchi. Katiba hii tulionayo ya mwaka 77 ni katiba ya kikundi cha watu 20, ni maoni ya watu 20 tu ambayo yalikuwa deliberated bungeni kwa kipindi kifupi sana kisichozidi hata masaa 4 ikapita. Ni katiba inayotupa mfumo wa kifalme, yani ina silent features za kifalme, ambapo tunakuwa na urais wa kifalme ambao wananchi na umma unanyang'anywa haki na mamlaka yao ya kulisimamia taifa, na viongozi wanakuwa na uungu katika maamuzi yao. Kwa hiyo msingi wetu ni kwamba tunahitaji katiba iliyoandikwa na wananchi, na tayari wananchi walishatoa maoni yao, makabrasha yapo na dokumenti ziko mezani, na mzee Warioba na timu yake walitoa rasimu ambayo angalau tunaweza tukasema it potential viable, yani angalau ilikuwa ni katiba inayoonyesha uhai wa taifa, ni katiba iliyojumuisha mawazo mengi ya wananchi, ni katiba ambayo ilikuwa ikijitahidi kujibu baadhi ya changamoto. Haikuwa kamilifu, lakini angalau kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni katiba inayofanya kama wananchi na katika utendaji wetu tuwe katika namna inayostahili kama taifa. Jambo la kwanza tunapotaka katiba, kwa nini tunaposema katiba? Katiba ndiyo msingi, kwa sababu siku hizi hata wale waliopata nafasi zao za uongozi kwa kupitia katiba hii, wengine wamejiita ni kakitabu. Sijui kakitabu imeanza baada ya wao kupata hizi nafasi. Katiba sio kakitabu. Katiba ni amri na maelekezo ya wananchi, namna wanavyotaka nchi yao ifanye na kuenenda. Simple, hiyo ndio katiba. Na kwanza katiba sio mkataba. Hata kusema kwamba katiba ni mkataba kati sio ya viongozi na watawala, sio mkataba. Ni maelekezo ya wananchi namna wanavyotaka nchi yao iendane au ienende. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo kiongozi atahitaji kuwa na uhiari wa kuchagua au kubagain kuhusu content au matakwa ya kikatiba dhidi ya raia ambao ndio waajiri. Kwa nini tunahitaji katiba mpya? Lazima tuwe ukweli, tuwe wa kweli na tujifunze kuzungumza ukweli. Ukitizama taifa letu kwa sasa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano wa nchi mbili, nchi ya Zanzibar na nchi ya Tanganyika. Lakini kwa sasa Zanzibar wana katiba yao inayotambua kwamba Zanzibar ni nchi, inatambua mipaka ya Zanzibar na inaipa Zanzibar legitimacy, yani inajipa Zanzibar ukuu wake katika kuamua mambo na masuala yasiyohusu muungano. Zanzibar wana rais wao, Zanzibar wana bunge, Zanzibar wana sheria zao, Zanzibar wana mahakama na wana mipango yao na wana bajeti yao kama Wazanzibari. Unapokuja kwenye katiba hii upande wa Watanganyika imevurugwa vurugwa, yani kuna mali za muungano na mambo ya muungano, alafu mambo ya Tanganyika yanapelekwa kwenye mambo ya muungano. Kwa hiyo kimsingi unamkuta Mtanganyika hana bunge lake, hana rais wake, kiongozi wake wa Tanganyika, hana mipango yake ya maendeleo wala bajeti yake inayomsimamia kama Mtanganyika, hana namna anavyoweza kuvoice ili kulinda rasilimali zake, kwa sababu bunge lililopo sio bunge la Watanganyika, ni bunge la muungano. Ndio maana watu wa upande mwingine wanakuja kujadili mpaka vitu vya Watanganyika, lakini Mtanganyika hawezi kuvuka kwenda kukaa kwenye Baraza la Mapinduzi kupanga mipango ya Wazanzibari ambayo sio ya muungano. Kwa hiyo tunataka katiba inayoleta usawa kwa pande zote. Kama Zanzibar ni nchi, basi Tanganyika ni nchi. Kama Zanzibar ina mali na rasilimali zake, Tanganyika nayo ina mali na rasilimali zake. Lazima lijibiwe kikatiba. Mambo ya kufunika funika hayafai. Kwa hiyo hii ndio msingi mkubwa. Kwa nini tunahitaji katiba? Tunahitaji kuwe na serikali ya Tanganyika ipange mipango ya watoto wa Tanganyika, ilinde rasilimali za Tanganyika ambazo sio za muungano, na huku ndio namna bora ya kuimarisha muungano na kuondoa sintofahamu zisizokuwa na lazima. Jambo la pili, kwa nini tunataka katiba inayotokana na wananchi? Tunataka katiba inayotokana na wananchi ili kuimarisha vyombo vya utoaji wa maamuzi na kuleta uwajibikaji na usimamizi wenye tija kwa fursa zilizopo katika taifa. Katika mgawanyo wetu wa madaraka tuna serikali, tuna bunge, tuna mahakama. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, serikali imeviteka hivi vyombo. Serikali imeliteka bunge, serikali imeiteka mahakama. Serikali inaingilia. Leo unakuta serikali inamchukua jaji, inamrudisha jaji, anaenda kuwa mwanasheria mkuu. Serikali inambeba jaji, inampeleka kuwa mshauri wa rais. Serikali inapata wapi mandate? Kwa sababu uhusiano wa serikali na judiciary na serikali mahakama na serikali na bunge ni ule uhusiano wa kwamba aliyekimbilia asiokote, aliokota asile, anayekula yani iwe ni hali ambayo wataalamu wanasema ni kucheck and balance, sio uhusiano unaoinfuse taasisi moja kujiona ndio midfield ya kushambulia na kuziingilia taasisi zingine na kuziamuru zicheze kwa namna gani katika utekelezaji. Kwa sasa tuna changamoto katika taifa ambayo sasa utaiona kwamba serikali inaamini kwa attitude ya viongozi, serikali inaamini iko juu ya mahakama, na ndio maana tunaona saizi tuna mahakama zinazohusika na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Serikali haipeleki bajeti ya kutosha, serikali haiweki usimamizi wa kutosha wa nidhamu ya wa viongozi na watu wanaosimamia zile mahakama. Saizi tunaanza kuona waziri anaanza kugeuka kuwa jaji, kuwa mwenyekiti wa utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kama waziri anafikiri anaweza akafanya, kwa nini tuwe na wenye viti na mabaraza ya ardhi yanayotumia mamilioni kuyaendesha? Yote yafutwe ili waziri akae sasa, tuone waziri anafanya kazi, kwa sababu ndio tunapotaka mfumo wa utendaji wa kisheria na kikatiba. Haiwezekani wewe uwe waziri alafu uwe jaji wewe mwenyewe. Sehemu usizofika, nani atatatua ile migogoro? Serikali inasababisha migogoro yenyewe, alafu inataka kushuka kutatua migogoro yenyewe, lakini haitaki kuvipa mamlaka, uwezo na nguvu hivi vyombo vya kikatiba kufanya kazi. Hata twende kwenye majaji, watu wanafikiri majaji ni wengi. Kama kweli tunaamini kwamba kuna district registry ya High Court, kwa nini usiongoze majaji kwamba angalau katika kila wilaya kuwe na majaji wa kazi? Si kuna mahakama kule? Kwa nini tusiongeze bajeti kule? Na tunapoongeza bajeti, na maana kunapokuwa na majaji wa kazi, hata hizi mahakama za rufaa ziwe na majaji wa kutosha wa kazi, isiwe inafanya ni hard work basis kwa kuzunguka.
Ili mtu ujue kwamba kuna continuation. Kama ikifika kuna program maalum ya kufagia mafaili ya kufanya nini, basi ionekane ikifanya kazi. Yaani tunataka katiba ambayo itaipa mahakama fursa ya kujipanga na kuona namna bora ya kutatua matatizo ya Watanzania. Lakini sasa hizi mahakama ipo, lakini anayeamua ni serikali. Apeleke bajeti kiasi gani, afanye nini kiasi gani, leo ateue watu kiasi gani, na anateuaje? Unateua hao watu kutoka sehemu gani? Wana sifa gani? Wana uwezo gani? Je, tume ya utumishi wa mahakama ina uwezo gani? Hizi ni vitu vya kuviangalia tunapotaka. Kwa hiyo tunapozungumza katiba, tunazungumza mfumo mzima wa namna ambavyo wananchi wanataka nchi yao iendeshwe. Sasa hizi tuna bunge ambalo limegeuka kuwa ni kama jumuiya ya chama vile. Yaani hatuna bunge. Yaani ukiona bunge kila mtu akizungumza dakika mbili ni mama na mama, yani mama mama. Bunge halina vision. Yani ile mipango ya maendeleo wa miaka 5 iliyojadiliwa bungeni huoni, ni kama hangaisha bwege tu au gombania goli. Kwa sasa yani huangalii. Sasa wabunge wanazungumza, yani ukitizama bunge letu halijadili masuala yanayohusu wananchi. Angalia swala la NHIF na mabadiliko yanayofanyika. Angalia madhara yake ya moja kwa moja kuhusu afya na uhai. Yaani maana yake tuna waziri wa afya asiyejua kwamba usalama wa taifa lolote msingi wake ni afya ya wananchi. Anacheza na afya za watu wanavyotaka, wananyofoa vifungu, wananyofoa bajeti, wanacheza. Lakini kwa sababu gani? Hii mifuko pesa zake zinakopwa sana na kupelekwa kwenye shughuli zingine na hawarudishi. Kwa hiyo mifuko inashindwa kufanya kazi, badala yake wanakwenda kupenalize wananchi. Kama hali ya uchumi ni ngumu, kwa nini wanaongezeana wao mishahara na posho? Kwa nini wabunge waongezewe mamilioni ya mishahara badala ya kwamba hela tuelekeze huku? Kwa nini bunge lipitishe bajeti za manunuzi ya ndege na mavitu madude mengine yasiyokuwa ya maana? Kwa nini tusione viongozi wanasema kabla ya kwenda kupunguza vile vifurushi vitita kule kwenye NHIF, tunaanza kupunguza mishahara yetu ili wote tujibane? Hawa viongozi wengi wa juu wa kisiasa wao wanakwenda mbele kupitisha sheria mpaka kuanza kulipa wenzi wa viongozi. Wenzi wa viongozi. Ukimuuliza wewe mwenzi wa kiongozi alifanya nini, huwezi kuelewa kwa taifa hili. So it means we are paying. Nilizungumza na naomba nizungumze ili Watanzania wanielewe. Saa hizi serikali inataka itumie kodi zetu ili tugharamie conjugal obligation. Naomba Mungu sana tusaidie tusije tukapata kiongozi mjadi ambaye ataingia na wake 34, au kwa sababu waume tunajua hamna mtu atakuwa na waume wengi, lakini je, kiongozi akaingia na wake 34 tutapata wapi? Au wake 25 tutapata wapi pesa za kuwagharamia? Au ndio tutaanza kutamani wafe haraka, wasiwepo wastaafu wa kutosha, kwa sababu viongozi mstaafu analipwa wa ngazi za juu kisiasa analipwa 80% ya mtu aliyopo madarakani. Sasa unakwenda kusema nao sasa kiongozi nao wenza wa viongozi nao walipwe. Hii nchi ambayo haiwezi kuhudumia tu huduma ya mama na mtoto, nchi hii ambayo haiwezi kuhudumia mfuko wa bima ya afya, nchi hii ambayo watoto wanakaa sakafuni, inazungumzia kufacilitate conjugal obligation, yani kwa sababu you are having an affair na kiongozi ambaye umeolewa na kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa wa serikali. Sasa wananchi wabebe waanze kugharamia adhabu ya wewe kuolewa na yule kiongozi. Kwa hiyo sisi ni adhabu. Tukipata rais mwenye wake watatu wanne, ina maana mzigo ule unabebwa na Watanzania kwenda kwenye kugharamia kulea ile familia. This is very unfair. Na Watanzania hatuoni kama ni tatizo. Hili ni tatizo kubwa na la msingi. Ndio maana tunataka katiba ijibu. Ndio maana wao unasikia wanakwambia hichi ni kijitabu. Wanakwambia tusubiri miaka 3. Kwa nini tusubiri miaka 3? Wao wakati inawaingiza madarakani, kwa sababu tuna rais aliyeingia kwa mujibu wa katiba. Rais hakupigiwa kura, aliingia kwa mujibu wa katiba. Kwa nini hakusubiri miaka 3? Tuwe na serikali ya muda mchache au ya muda au ya mpito, yeye na yeye asubiri miaka 3. Kama yeye ilikuwa halali kuwa rais kwa katiba hii, kwa nini anafikiri sisi tunaotaka marekebisho ya katiba tusubiri miaka 3? Why? Kwa hiyo swala la katiba ni swala muhimu. Bunge limeparalyze, halifanyi kazi yake ya kubunge ya kuisimamia serikali.
Ndio maana rais analalamika uwizi, wabunge wanalalamika uwizi, hakuna anayechukua hatua. Bunge limejadili taarifa ya CAG, umeona maazimio gani ya maana? Ilikuwa ni bla bla, na tuliwaambia watu that is a bla bla, it's a comic, kwa sababu they know kwamba baadaye watatuletea mambo ya Simba na Yanga, tubishane usajili, tubishane vitu vya ajabu huku nchi inaliwa.